Wale muko Marekani na wale muko kule Europa, wale muko Afrika, Australia, oh yes, South America. Ninaelekeza mikono hii, inakuja kwa anga yako kuanzia sasa. Naweka Psalms 86:5, Psalms 86:15, Psalms 86 and verse 17. Bwana akutendee ishara ya wema. Nimeweka nguvu mpya kwa mtu wako wa ndani, nimeweka kukubalika, nimekuwekea ushindi, nimekuwekea baraka, nimekuwekea uzima, the light of life, the light of life, the light of favor, the light of breakthrough, the light of breakthrough. Oh yes, kila roho chafu, kila macho ya mashetani nimeitoboa, nimeitoboa. Oh yes, watu waliokuwa wanakaa kwa malango yako, wanazuia baraka, wanakuibia baraka, nimewakemea, nimewatoa, nimewaangamiza, nimekufungulia mlango. Pokea support, pokea support ya mbinguni. Receive my support, receive the support of God. Your life will never be the same again. Receive your healing, receive your breakthrough, receive your business back. Nimekuregeshea afya yako, nimekuregeshea watoto wako, nimekuregeshea nyumba yako, mume wako nimekuregeshea, mke wako nimekuregeshea, visa yako nimekupatia, safari yako nimeiombea, nimeibarikisha, nimeifungulisha, shamba lako nimeliachilia. Oh, mavuno yako nimeachilia, huduma yako nimeiachilia, nimekubariki, kazi ya mikono yako nimeibariki, kazi ya mikono yako nimeibariki, nimekunena uzima, nimekunena ushindi in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit of God. Father God Almighty, I want to thank you again for the blessings you've given unto us. I secure these blessings that I have deposited in the hearts and spirits of your people. I secure with your word. And I commit them to your word and to your spirit that is able to build them up, that has capacity to enable them to achieve what I have spoken. My Father, my God, be with your people as they leave this altar. Let this message remain fresh in their spirits and in their minds. And let them come to this altar back to give a testimony of what has happened miraculously in their lives. Nimewabariki na nimewainua. Na watu wote waseme amen.